Yep. Bila shaka sasa unavyojua kuna mzee mmoja, mzee wa watu sana Uncle Tony, ambao nimeingia ndani ya nyumba. Utajua mengi, nikwambia kwamba kipindi chetu inaitwa Business Kwetu. Utajua mengi sana ambao watu wana business zao tofauti tofauti, ambao tumeingia leo gym moja kali sana inaitwa Smart Gym. Iko mtaa wa hapo Karen ambao jijini Nairobi, nchini Kenya. So leo sasa nimebahatika kupata watu wengi tofauti tofauti ambao kipindi yangu ni tamu kali kuliko maelezo. Niko na mtu mmoja ambao pembeni yangu mkono wa kulia unapoona hapa, lakini siwezi kutaji majina yake, lazima jitaji kwa sababu ni mtu mzima, umeona? Sasa usiende mbali na mimi mtangazaji wa kipindi chetu, umeona? Mambo vipi dada?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani? Unaweza ukajielezea watu wakajua wewe ni nani?
Mi naitwa Catherine. Mi ni trainer wa huku. Kwa hivyo, yeah.
Unaitwa Kasin nani?
Jairo.
Kasin Jairo ni mtu wa huko kwetu Mjaka bana. Watu wa Kisumu are you ready? Watu wa Kisumu are you ready? Tuko na nyie bana pamoja sana. Sasa nimekuta hapa ambao nimeingia ndani ya nyumba nimekuta wanafanya mazoezi nini, watu wanajenga mwili. Nimefurahia sana pia kabisa. Ni kitu muhimu sana kujenga mwili. Hapa tulipokukuta Catherine, hapo unafanya kazi gani wewe?
Mi ni trainer huku na pia nimefanya nutrition. So mi ni nutritionist na trainer bado.
Na trainer. Ukiwa una trainer wanaume au wanawake?
Wote tu. Wote.
Paka na wanaume na train vizuri.
Wanaume kidogo, wanawake ni wengi.
Wanawake ndio wengi sana. Kwa hiyo bila shaka unajua unaweza ukasema aina tatu za training, aina tatu au mbili nne, watu waweze kujua kwa sababu watu wengine wajui umuhimu wa kufanya mazoezi.
Okay. So moja, ina depend na ile kitu unataka. Kama unataka weight loss, pia una keep fit ama kuwe healthy tu naturally.
Yep.
Na pia inasaidia kufanya usikuwe na magonjwa mengi kama obese, unaona, hizo madiabetes. Yeah, ni vitu mingi sana.
Yeah, ni vizuri sana leo nimepata hata nafasi ya kuongea na msichana ambaye yuko nikimkuta ndani ya nyumba kama hii ambayo ina mazoezi, na nimepata wasichana wengi wengi tofauti hapo wanafanya mazoezi, na naona mnapokea watu tofauti mbali kutoka nchi tofauti mbalimbali. Naona wazungu, naona wa kila aina sana. Hii kazi umeifanya miaka mingapi?
One year.
Mwaka moja. Ulisomea wapi?
Shule tu kama kuna shule ya fitness nimeenda huko Westlands.
Western ukasoma hiyo kazi ambao ukasoma hii kazi ambao mwaka mmoja ukawa umemain vizuri au umefiti.
Inaitwa Allison.
Ulikuwa unapenda tangu ukiwa mdogo?
Okay, si sema hivyo, ni vile nimekuja kwa hii field nikaipenda.
So kuna kitu moja watu wajue au waelewe vizuri. Tunajua watu wakifanya mazoezi wanatengeneza kifua, mkono nini, lakini naona sasa wewe bado mwili yani hujajenga mwili kivile, ninakuaje yani?
Ni genes zangu, kila mtu ana genes zake. Unaona, ni vile maumbile yako. Unaweza workout alafu kuwe mkubwa ama workout na kuwe too lean. So ni different type of bodies.
Wanatuambia kwamba watu wanasema kutoka kwa maoni ya watu wengi wengi kwamba kwa wasichana au wanawake kuna namna wanatengeneza hips ziweze kuja kutumia kupitia mazoezi, kuna namna watengeneza nani tumbo iwe flat.
Tumbo ikuwe flat.
Hiyo inasaidia, ni kweli au watu wanaongea?
Inasaidia, hata mimi imenisaidia, nilikuwa mdogo kushinda hapa.
Sasa tunaonaga wanawake wengine ambao wamebeba kitu nyuma, unafikiri ni mzigo fulani, vipi? Ndio hiyo kitu wanafanya ndio inasaidia au?
Hapana, hii ukiworkout inakuwa tight. Haifai ikuwe kubwa vibaya, inakuwa tu vizuri round.
Yes, Kathleen. Tukiwa tunasikia maoni kutoka kwa watu mbalimbali kwamba mwanaume akitengeneza mwili, kwamba leo tushikae tumeona ametengeneza mikono sana yani. Ni yule mtu ambao hata mademu sana sana wanapenda wale washikaji wamejenga mwili, ni kweli?
Wanakaa vizuri?
Ni kweli hiyo kitu mademu wanapenda watu kama hao?
90% I think so. Yeah.
Na tunasikia kwamba hata mwanaume ambao amebeba chuma sana mafuta inaondoka mwilini na hata kumiliki mashine anajua kupiga mashine vizuri, ni kweli?
Anakuwa flexible.
Kwa hiyo unawapa ushauri wasichana wenzako au wamama wenzako, unawapa ushauri gani?
Kwa mama si mbaya kuanza ku workout, ni mzuri sana, inafanya unakuwa healthy. Hata ile mwili unataka, kama unataka ku lose weight ni hivyo utapata. Lazima uweke bidii, lakini iko si kitu ya siku moja. Lazima ukuwe na bidii na itaka mtu itakuja.
Yeah, Kathleen, yeah, sasa hii mfano labda mtu amekuona ndani ya runinga anatamani kwamba Kathleen aje kufanya training kwake. Watakupata kwa njia gani? Unaweza kukubali kwenda kwa mtu kumfundisha kwake au kumfanyisha mazoezi kwake, inakuwaje?
Naweza enda pia na niko na clients naenda nyumbani, so ni sawa pia. Pia mtu anaweza come hivi kwa gym, bado ni sawa.
Hii kazi ni kazi yako umefanya mwaka moja, ambao ni kazi na au kuna kazi nyingine tofauti ya hii kazi au ni kazi unayo peke yake?
Kazi ingine nafanya ni kutengenezea watu ile nini ya chakula, yani vile wanafaa kukula. Hiyo ndo.
Ambao wewe unafundisha watu vyakula kwamba wajue ukiwa unafanya mazoezi unakula vyakula fulani vitakusaidia, au hata kama ufanyi mazoezi unaweza mtu kumfundisha namna ya kula ili aweze kumiliki mwili wake vizuri.
Yeah. Nafanya hivyo juu kama niseme kuna wenye kama unafanya mazoezi kuna chakula unafaa kureduce, na pia kama kuna wenye wanakuja hapa wako na zile conditions fulani kama hypertension, kuna venye unafaa kukula, so ni hivyo.
Bila shaka mtazamaji, kipindi chetu inaitwa Songa na inaitwa Business Kwetu, ambao nikiwa ndani ya runinga, ambao niko na msichana mmoja anaitwa Kathleen, mtu wa kwetu huko wana, umeona. Bila shaka sasa usiende mbali na mimi, watu wa Kisumu, nafikiri salamu za Kathleen zimewafikia nyie wote.
Ai, watu wa Kisumu oye!
Anawaambia watu wa Kisumu oye! Aha, sasa Kathleen. Aha. Unajua hapo part 2 tutakuwa na Kathleen, mtajua mengi ambayo atawafundisha mulo wanavyokula chakula iweze kusaidia mtu maisha yake yawe poa, au kama unafanya mazoezi ambao mambo yote yaweze kuwa fiti kabisa. Ukiwa na mzee Uncle Tony, mtu wa watu, mzee wa watu. Kathleen, wewe ni mama au ni msichana?
Mi ni msichana bado.
Wewe ni msichana bado hujaolewa?
Sijaolewa. But.
Haujaolewa ni kumaanisha hivyo. Sasa mshikaji, kama hata nafikiri usiache kutafuta Kathleen, atakufundisha hata mambo mengi sana. So Kathleen, maisha yako unapenda nini kuhusu chakula?
Napenda tu kuhusu chakula, napenda mtu ajue ile kitu anakula inamfaa, si tu kule mavibanzi nini nini, alafu kisha ukishakuwa mkubwa tena unaanza kucomplain. Kula fiti, maisha yako itakuwa poa, hata magonjwa mengi yatakupata.
Alright. Kathleen, kama sijaingia kiundani zaidi. Siku yako ya mwisho, mwezi wa mwisho, tarehe ya mwisho, mwaka wa mwisho uliwahi kuwa na boyfriend ni siku gani, ni mwezi gani?
Ah, jamani. Niko na boyfriend sahi.
Oh. Mimi nimesema kwamba siku yako ya mwisho au Yes.
Oh, siku ya mwisho.
Unaweza kukumbuka tarehe ulijuana na boyfriend wako?
Tarehe, siwezi kumbuka tarehe, but ni kama 6 months ago.
Oh. Yeah, miezi 6 ambao ndio imepita ndio umepata boyfriend. Kumaanisha tangu hiyo siku ulikuwa uko single.
Ile tu unakosana na mtu unakaa single kiasi one year hivi tena napata mwingine 'cause yeah.
Kathleen, wanasema kwamba watu sana sana watu wananyanyua chuma sometime kuna wengine hawamind ile mambo ya mapenzi sana. Sasa mfano kama msichana wewe unafanya hiyo kitu ambao unachuma nahisi na chuma unabeba unanyanyua. Wewe kuhusu kama ni mwanamke unakuwaga na hamu kweli hiyo kitu kwamba unaweza kuwa na mapenzi au vipi?
Sisi haitu affect 'cause sisi unajua ni hormones. Hormones zetu zikikam, kuna saa zingine unajisikia, kuna saa zingine haujisikii.
Alright.
Yeah, so si chuma itufanye hivyo.
Ni vizuri sana sasa watazamaji wa kipindi chetu, nahisi umepata ushauri mwingi kutoka kwa Kathleen. Kathleen, unaweza ukawaambia mawili matatu watu ambao wanakutazama hapo, pia ukawa unataja hata namba zako, wanakupata address ipi, tu wakati tunamaliza pindi langu na wewe Kathleen.
Okay. Namba yangu, kama unaweza penda kunipigia tuongee mengi ni 0719599219. Alafu Instagram pale utanipata kwa Kate_KT03.
Ya, mtampata kote, hata kwa Facebook utapatikana.
Siko Facebook bado. Sipendi Facebook lakini
Kwa Telegram utapatikana.
Kwa?
Telegram.
Labda Twitter.
Twitter ndio upo. Twitter na Instagram ndio watakupata kirahisi sana. So bila shaka sasa nikiwa na Kathleen wangu hapa, aha, utajua mengi na utaelewa mengi sana.
Sana.